Wapo wengi wenye mali nyingi, wapo wengi wanamiliki vilivyo vingi, wanamiliki magodown, wanamiliki vipande vya dhahabu, wanamiliki masemitrela, wanamiliki kila aina ya utajiri, lakini ni vigumu sana kuona wanajitoa pale ambapo kuna uhitaji wa kujitolea. Kwa hiyo ni vyema wale wanaojitoa kama Dr. Saidi Lugumi basi kumpongeza. Tunapompongeza tunamtia moyo, lile analolifanya linaonekana, basi ataendelea kuwa na moyo huo na kusaidia. Leo hii tunazungumza hapa, anasaidia mayatima, anasaidia wajane. Tutafika huko sasa mpaka na sisi hata tusaidia vivuko, maana kuna sehemu nyingine kunahitajika vivuko kwa ajili ya watu kuvuka kwenda kupata riziki. Kuna sehemu nyingine inahitajika vivuko kwa ajili ya walemavu hawezi kuvuka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kijamii. Tukizungumzia mayatima kuna mahitaji mengi, lakini tunapompongeza pia naye anapata maono. Mwenyezi Mungu anazidi kumruzuku, basi anaangalia atanue wigo wapi kwingine panapopaswa kusaidiwa. Tumpongezeni sana na tutaendelea kumpongeza. Jambo la leo ni kumpongeza, na kupongeza inafaa, na ndiyo maana mtu yeyote anayefanya jambo zuri anapaswa kupongezwa. Na kupongezwa kwa mtu sio kumsifia na sio uchawa. Neno wanasema chawa wake wale, sio uchawa. Hili jambo ni jambo ambalo kwa mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye maono ya mbele akiliona lazima alipongeze, lazima alishukuru. Sio kupiga kelele oh sijui nini, hapana. Shukurani inayofanyika hapa ni shukurani ya kidua. Lile analolifanya ni la kidua, basi na hapa ikafanyika dua kwa ajili ya kuendelea kumshukuru, kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumruzuku ili aweze kuendelea kusaidia. Mimi nikupongeze bwana, pongeze sana Watende kwa jitihada kubwa ulizofanya kwa kuliona ile alilofanya Dr. Saidi Lugumi, basi tuendelee kumshukuru. Na sisi, na nitoe wito pia kwa wananchi wenzangu wa kata hii ya Msigani, ambacho ndicho kipande changu mimi. Jambo la kushukuru sio jambo la uchawa. Hapana. Jambo la kushukuru ni jambo la kuonyesha ni jinsi gani umeguswa na lile jambo analolifanya yule anayelitoa kama Dr. Saidi Lugumi. Basi yeyote mwenye uwezo wa kushukuru kwa hili ambalo alifanya, basi ashukuru kokote alipo kwamba Dr. Saidi Lugumi, kile unalolifanya Mwenyezi Mungu akupe badali ya kile ambacho unakitoa.
Lile neno ambalo alisema Lugumi kwamba sehemu ya mali hizi za kwangu mimi ni sehemu, kuna sehemu ya hawa watoto ni mali yao. Lakini akaenda mbali zaidi akasema, yani wakikosa chakula hata nyumba hii ninauza ili watoto hao waweze kupata chakula. Ogopa sana mtu mwenye imani kiasi hicho, Mungu hawezi kumwacha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaombe wote kwa pamoja tuwe na kauli moja kwamba tubadilike, tuanze kupongeza vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo vinaleta utukufu hata kwa Mungu. Ninawashukuru wa Tanzania kwa maana hata Mheshimiwa Rais wako akimpongeza kila itwapo leo. Watu hawa ambao wanamtumikia Mungu kwa namna hii, tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo sana. Sisi hatuna cha kuwapa Sheikh Debe. Sisi hatuna cha kuwapa. Cha kuwapa ni sisi kuwaombea kwa imani zetu na kuwatia moyo. Basi nakumbuka miaka mitatu iliyopita Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaishi katika Mungu sana. Alinishika mkono akanambia, mniombee, kazi hii sio rahisi. Yale maneno mpaka leo yanaishi. Usione kwamba watu wanatembelea maviatu, watu wanafanya nini. Watu hawa wanahitaji maombi kuliko unavyofikiri wewe. Yaani ukiweza dakika moja kuichukua kumwombea rais, kumtaja Lugumi, kumtaja na yule na yule wanaofanya mambo mema, Mungu hawezi kukuacha bure. Mungu lazima atakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Ndugu zangu, kwa kusema hayo naomba nisiwapotezee muda.
Niseme Mungu awabariki sana ndugu zangu ambao mmejitoa kuja kuniungana na mimi. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa ila Mungu ndo atakayewalipa.
Kama mimi Bishop nimwambia Bishop, hebu omba. Nikaomba kwa Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu, nikamwombea Dr. Saidi Lugumi kwa kazi njema alofanya. Kitabu changu kinasema kwamba dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane. Hiyo ndo dini safi. Nimeomba. Kwa nini Sheikh asiridhishwe na haya nimeomba? That's my question. Nimeacha kama question. Hebu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Usifanye una mtihani, fanya namna hii. Maana hili ni swali. Nimeacha swali kwa taifa la Tanzania. Kama tumekusudia kwamba tuwe na amani taifa la Tanzania, tuaminiane. Ifikie wakati tuamini Mungu wa Sheikh fulani, Mungu wa fulani. Basi anapoomba maombi ukaomba tena, ni kwamba huiamini imani hiyo, na utakuwa ni unafiki, kubembelezana, kusoko tuko pamoja, hakuna. Sio nanielewa ninachosema. Hawa vijana wamenikumbusha mbali sana, mbali sana. Mwaka kama nilianza madrasa mwaka 69 Rahmani Muslim, zamani sana, Magomeni Mikumbi kule zamani, ndo nasoma bata alifu be, ndo naanza zamani. Zamani, mtoto mdogo. Sasa nilikuwa napenda sana vijana hawa, nilikuwa naangalia wanavyopiga, nimesikia raha. Na nitamwomba kiongozi mmoja atanitafuta, mhasibu anayetunza fedha, na mimi niweze kuchangia. Asanteni.
Mimi ni mmoja katika wanaomshukuru sana huyu bwana na namuombea dua zote, na hii leo nimekesha kumwombea dua huyu bwana mkubwa, maana jambo analolifanya jambo jema sana. Kuna mayatima wangapi ambao sisi viongozi wa wilaya hii tulikuwa tunawajibika kuwaangalia, yeye ako nao wengi. Alafu huu wema anaofanya huu ni wema mwema sana. Huyu apongezwe, apongezwe kweli kweli, yeye pamoja na nchi yetu na viongozi wa nchi hii wapongezwe, maana bila ya amani pia ambayo iko katika nchi yetu, huyu asingeweza kufanya hayo. Anafanya hayo kwa sababu ya amani ambayo ipo hapa. Kwa hiyo huyu ashukuriwe na apongezwe. Mtume anasema la tahkiranna min alma'ruf shay'an, usidhereu, usidhereu, usidhereu. Hii lugha Mheshimiwa Dr. Bakari nitakiwa utumie lugha tafsiri mbili tatu. Usidharau, usidharau, usidharau min alma'ruf shay'an, katika wema wowote unaofanywa na mtu yoyote chochote, wema ukifanywa usiudharau. Kwa hiyo wema anaofanya huyu ni wema mkubwa kweli kweli. Sisi tunahakikisha sisi ndio mashahidi wa Mungu hapa duniani. Mtume safari moja yamepita majeneza mbele yake, kila jeneza lilivyopita mawili, hili likasifiwa lilivyosifiwa, akasema wajabat. Hili jingine likasifiwa, akasema wajabat. Kisha masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona jeneza la kwanza limesifiwa na watu namna ulivyolisifu wewe ukasema wajabat, maana yake nini? Na la pili pia umesema wajabat. Asema lile la kwanza alivyosifiwa yule shari, basi ile shari imepasa. Nyinyi ndio mmetoa, nyinyi antum shuhadau lillahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Na lile jeneza lingine lililopita hapa anakwenda kuzikwa, mmemsifu kheri mlizosifu, pia ile wajabat imepasa pia. Kwa hiyo na sisi kheri tunazomsifu huyu tusemeni wajabat, tusemeni sote wajabat, maana kazi imepasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nirudi katika eneo la yatima, uone thamani ya mtu anaelea yatima. Na hawa wanaandaliwa, haya anayofanya huyu kaandaliwa, huyu kaandaliwa. Usione vinaelea, vimeundwa. Mtume anasema ana wakafilul yatimi kahatain fil janna kahatain, mimi na yule ambaye anayemlea yatima mmoja peponi kahatain, ni kama vidole viwili hivi, yani ukaribu wangu mimi na yeye ni hivi peponi.
Huyu mwanamume analea mayatima huyu. Huyu na mtume peponi ni hivi. Wewe utasema lakini sasa hakuna cha sasa. Huyu na mtume peponi ni hivi. Kwa hiyo sisi tumesimama hapa kwa ajili ya kumpongeza na kumwombea dua na kupaza sauti yetu kwamba tunapoona vitu vya kheri lazima tupaze sauti zetu kwamba hiki ndicho.
Kaka yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha umma, mfano wa kuigwa, ndugu yetu Saidi Lugumi ameona hana sehemu atakayoifanya kuwa bora kwake yeye kijamii, kidunia na mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni malezi ya mayatima, mafukara, wajane na wengineo. Kwa maneno ya kijasiri kabisa, nikinukuu maneno yake, aliwahi kusema, akisema yeye mwenyewe Saidi Lugumi kwamba hichi kipato nilichokuwa nacho mimi, ni maneno makubwa sana, hayatafakiriki kihakika. Hichi kipato nilichokuwa nacho mimi, sehemu ya kipato hichi ni kwa ajili yangu na ndugu zangu, na sehemu ya hichi kipato cha kwangu mimi ni cha hawa ninaowalea. Kwa malezi yangu si wahisani, isipokuwa wanatumia sehemu ya kipato, yani wanatumia sehemu yao iliyopo kwangu mimi. Mheshimiwa Sheikh, sijui unanielewa vizuri hayo maneno. Haya ni maneno yake, nikianukuu katika maneno yake, kwa sababu ni mpenzi sana wa kufuatilia na kujifunza na kuangalia vipi taifa linakwenda watu wachache namna hii. Nafuatilia sana mahojiano yake na kazi yake anayoifanya. Asema sehemu ya kipato changu ni cha hawa. Kwa hiyo hivi ninavyofanya, maana hawa wanatumia sehemu yao ambayo ipo, ni matajiri wachache wanaoliona kuwa sehemu ya uchumi wake kuna mafukara maskini, Mungu ameiweka sehemu yao iko kwake yeye. Wanayo haki ya kutumia wale mafukara na maskini kile kipato alichonacho kwa kutumia sehemu yake yeye. Ile sehemu yake ya kipato kwa wao ni sehemu yao, Mungu amehifadhi tu kwake. Ona aonyeshe sehemu ya uchumi au athari ya uchumi aliyokuwa nao katika jamii kwa kufanya kazi kubwa ya kufariji watu ambao wanastahiki kufarijiwa, watoto yatima, mafakiri na wanaohitajia. Mwenyezi Mungu ambariki sana kiongozi wetu huyu, na tunayo haki ya kupongeza. Dunia imezoea kupongeza vibaya, kupromoti vibaya. Yaani mtu akienda sehemu akavua nguo zote huko aliko, basi media zote dunia yote itapromoti hilo. Lakini mtu akatoa sehemu kubwa ya mazuri kuyasimamia kwa uwezo mkubwa, kwa kiwango kikubwa, dunia inafumbia macho. Kaka yetu mfano wa kuigwa, kama walivyotuambia na madrasa, yeye ni mfano wa umma.